Ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani.
Hello everyone, welcome or welcome back to our YouTube channel. I am Val and I'll be your host at the Eldoret Online TV. So with me here today is Pastor Getumbe, popularly known for his hit song, Yesu Ninyandue. So we are here to have an interview with him and get to know his side of the story. Welcome.
Yesu ninyandue, ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani. Mimi naitwa William Getumbe, na sasa kama vile mshanibarikia jina, Yesu ninyandue kila mahali. Yes.
Okay, before we go further into the interview, we are here with Mrs. Getumbe and we'll let her introduce herself.
My name is Virginia Masita. Mimi ndo bibi ya Mr. Bible.
Yeah, Yesu ninyandue.
Yesu ni nyandue. Karibuni kwenye Eldoret Online TV.
Okay, so Mr. Getumbe, many of our viewers labda hawajaweza kukujua vizuri ama hawajaweza kukutambua vizuri.
Yes.
Sasa nataka uanze kwa kujiintroduce, unafanya nini, unafanya kazi wapi, una watoto wangapi, mambo hayo.
Mi naitwa William Getumbe. Yesu ninyandue. Hiyo ndio jina mumenipea na nimeshaikubali. Na mimi kitu ya kwanza, mimi ni baba. Niko na watoto. In fact mko kwangu sasa, karibuni kwangu tena. Eldoret Online TV, karibuni. Na I know you represent a lot of people huko nje, bloggers, watu wa media, so karibuni sana kwangu. You've seen my wife, very cutie cutie, minji minji, smart smart. Kwa hivyo hapo nimebarikiwa na ninajua kuchagua. Si umeona najua kuchagua. Sasa mimi ni baba. Niko level 4, naenda level 5 kwa miaka ambao wanaelewa. Niko na watoto wanne. Niko na msichana wa kwanza, Cecilia, and then there is a second born, Hazel, and I have a twin. Eldoret Online wamemuona, twins wazuri sana. So wenye mko huko nje na ng'ombe, tafadhali mjue wasichana ni watatu kwa hii boma, na mimi nitatoa tu ya kijana moja kwa sababu ni kijana ni mmoja. Now, mimi ni nani? William Getumbe ameokoka na mpenda Yesu. By the way, I love God. Hiyo hata usisahau. Mimi nampenda Yesu. Nibatizwa kwa miaka 12, nibatizwa na Bishop wa Full Gospel, saa hizi yako hapa Eldoret. Eldoret Bishop anaitwa Karanja ndiye alinibatiza at 12 years wakiwa na Bishop Kiogodho wa Kitale, siku hiyo tulikuwa Chepareria. Nikajazwa na Roho Mtakatifu kwa kuongea ndimi at that same time. Sasa kwa hivi mimi nimefanya counseling psychology Mount Kenya University. Mimi ni CEO Bill Gates Records. Mimi ni CEO William Getumbe Foundation. And then mimi ni mwanaharakati. Mimi ni mwimbaji. So na mimi ni mhubiri. Nimesafiri nchi tofauti tofauti, East Africa, Malawi, huko pande ya Southern Africa countries na pia Europe. So definitely that's a long thing. Yes.
Okay, so Mr. Getumbe, Wakenya wetu wameweza kukutambua baada ya kurelease ile wimbo yako ya Yesu Ninyandue na pia kwa kuwa na urafiki na Embarambamba anayejulikana kwa pia kuwa mwanamuziki, na tungependa kujua mliweza kujuana aje na mkaanzaje urafiki na kufanya kazi pamoja.
Yes. Wakenya wamenitambua kwa njia tofauti. Sidhani kabisa ni kwa sababu ya huu wimbo ya Yesu Ninyandue. Nimehubiri mahali tofauti tofauti, nimehubiri mara kwa tukiangalia social media wanakuambia wanajua Getumbe na wananijua kama mhubiri. Na mimi nimejulikana katika makanisa tofauti tofauti ya kina PAG, KAG, Full Gospel, makanisa zote za kiroho. Na ambapo nimekuwa nikiombea watu na wakipokea miujiza yao. Hiyo ni kitu ambacho watu walinijua nacho. Hata huko kusafiri nje, nimesafiri nje ni kanisa, si kwa sababu ya masomo ama nini. So people have known me in ministry and preacher, hata hapa Eldoret, all over Kenya and even outside Kenya. Na kitu ambacho nitashawishi, so I'm just giving the intro part vile wamenijua. Kitu ambacho nitashawishi ni ya kwamba walinijua kama mtu ambaye anaombea watu wakianguka katika roho. Yaani ukiombea, ukiambiwa receive, unaanguka. So kulikuwa na tashwishi kubwa hapo, ndio nili hit the limelight ya kwamba why is William praying for people and they are falling down. I can give you those clips. They are there online. Watu wanapokea miujiza yao without being touched. And so walikuwa nasema natumia nguvu za majini. Unaona? So Kujulikana kikanisa nilijulikana ndio, lakini watu walinijua tofauti ya kwamba this is a guy who is moving in miracles. Lakini some of them did not even believe it's God's miracles. They believe ni miracles zile zingine. So kwangu kuimba na Embarambamba tumefanya nyimbo tatu. Tumefanya Nyonga Shetani na Imejaa na pia tumefanya Rudia Tena hiyo Nyonga. Alafu mimi mwenyewe nikafanya sasa hiyo wimbo ambayo ni Yesu Ninyandue. Lakini music nimefanya kwa muda mrefu. Ni Gospel Outreach Nyeri wananijua, nimekuwa huko nikiimba kwa muda mrefu sana wakati nilikuwa huko miaka ya the 90s, 96, na sijui kama hiyo wakati ulikuwa wapi. Nilimaliza form 4 93, Kapenguria Boys. Eh? Nilisomea Chepareria Primary, watu wa Chepareria Primary mnanijua, Chepkono Primary, Tomena Primary School and then Kapenguria Boys Secondary School, Mount Kenya University. Those are backgrounds yangu ya kimasomo. So nimefanya wimbo Yesu Ninyandue peke yangu, si na Emba. So Emba tumefanya na yeye na tumejuana na yeye for quite some time, lakini tumefanya nyimbo mbili. So kama anapigwa kwa ajili yangu pole, lakini mi pia ninapigwa kwa pande kwa ajili yake. So sisi wote tumepigwa tu pande zote mbili. So yes, we've done two collabos, they are doing very well. And I know many people are not happy. Of course, one I've done with diapers and the other one I did not do with diapers. But mambo na diapers nimekuwa nikifanya Uasin Gishu County, nimefanya Bungoma County, nimefanya Kakamega County, Trans Nzoia County. I've been doing it. People know about it. And all media know about it.
Okay. Na at what point of your life ndo ulijua uko na kipawa cha kuimba na kuwa mhubiri?
Nikiwa mdogo, my calling came when I was a kid. At the age of 6 years. Innocently, tulihubiriwa and we got born again. Mamangu alikuwa ameenda college na alipoenda college akahubiriwa. So akaja akatuhubiria sisi na alipotuhubiria sisi we felt the conviction of God. Unajua mambo ya kiroho bwana, si ya kimwili. So we felt the conviction of God. Na and she prayed for us to get born again. At that point tulikuwa full gospel, we've been brought up in full gospel, and so mafundisho imekuwa ya full gospel. Na full gospel is known all over the world, na mafundisho yako inajulikana ni mafundisho sawa sawa. So it is not now that I know Christ. I knew Christ when I was a kid.
Yeah, okay. Na so umesema umeweza kutravel, umeenda to different countries abroad, umeenda South Africa and all the other countries. Did you go the same way na kuspread awareness na diaper, and how did they take you, ama walikureceive aje, in which way?
Issues ya awareness ya urine incontinence nimeanza kwanza 2021. So tumekuwa personally I've been giving my testimonies that there are people out there who are suffering because hawawezi control makojo. Na we've done it. So ni new, ni tofauti kwa sababu sasa saa hizi tukianza ndio nitasema kwamba nina travel outside the country doing the same. Lakini huko nyuma ilikuwa tofauti, sikuenda nikifanya hiyo. It was purely gospel.
Okay.
Yes.
Na wengi wameweza kuuliza, you say you are spreading awareness ya wale watu hawezi control bladder and all that. Watu wanauliza aungefanya spread awareness in a different way, aungechagua another means of
At first, it had nothing to do with music. But you realize that spreading awareness, nimekuwa nikitembea, ninashika miti pande hii na nimevaa diapers na ninaenda na my team outside there and we are talking to people about the urine incontinence and situations na the stigma that is associated with it. Somebody has to talk about it. You remember there is a time one of the senators, I don't remember her name, lakini katika bunge alienda na nguo yake ikawa stained and it was all over. So because why? They're talking about issue ya girl child na mambo ya sanitary towel. Sisi wanaume tunaogopa kwenda out. If that lady came out and showed na akaonyesha na watu wakamwingilia wakasema ni aibu. It is the same for us men, ya kwamba ukivaa diaper yako na watu waione, there is no problem about it. In fact, we want the government to give people its health. It's a matter of health. Other countries are doing it. Watu ambao hawajiwezi wanapewa diapers. Yes, and those people who are having challenges with urine incontinence wanapewa diapers, na wazee na wale wenyewe hawajiwezi, the physically disabled. So Yes, I've been going now as one package. And that's one thing we should say. Ni package moja. As a gospel musician, as doing advocacy, nimeiweka as one package. Yes. So if you see me doing anything, right now I'm putting it as one package. Yes. As a counseling psychologist, as an advocacy, human rights, as a musician, as a pastor, naweka, as a parent, I'm putting it in one package. Because you can't separate all of them. Yes.
Okay, going back to the song, the hit song Yesu Ninyandue.
Yeah. Yes, so Ninyandue. Yeah.
Sasa wengi wetu hatukuweza kuelewa the meaning behind it, na ulikuwa unataka ifikie which audience, na ulikuwa unaiclassify as gospel, as secular. Yeah, kitu kama hiyo.
Number one, I would like to say it online and on the media ya kwamba nimepokea barua kutoka kwa Films Board. It's actually from Films Board, not MCSK, it's from Films Board na nimepokea. My real names is William Getumbe Kinyanjui. Hakuna hapo mambo ya Mkisii. So wachaneni na Wakisii. Tafadhali wachaneni na Wakisii. Mimi ni Mkikuyu Mukamba. Acha tuseme ukweli sasa. Si barua imekuja na vile imeadresiwa na even unajua wakati wali and sorry, I'm getting you a little bit back, when watu wamesema they've been associating me in wewe ni Mkisii, wewe ni hii, wewe ni hapana. Mimi ni William Getumbe Kinyanjui. Babangu mwenye alitoa mbegu ni Mkamba, Machakos, Mtwitwini. Sawa sawa. Mamangu ni Mkikuyu kutoka Kirinyaga. Sawa sawa. Babangu mlezi ni Mpokot. Let's be sincere because everybody knows. So wachaneni na Wakisii. Kama mnataka kuni associate, associate me with Kikuyus, associate me with Kambas and associate me with Pokot. Lakini hata mwachane na baba yangu Mpokot kwa sababu hata yeye ana hatia. Associate me with Kambas and Kikuyus. So wacha kupoint at one tribe ya Mkisii mkisema mimi Embarambamba is not my brother. Yes, he's not my brother. Do your due diligence. Yes.
Na utaweza kutuambia the meaning behind it?
Oh, yeah. Sasa nimepokea hiyo barua. The meaning of Yesu ni Nyandue. Si unipe dakika moja tu nichukue seconds. Meaning ya Yesu ni Nyandue, eh? Mimi ninataka kusema hivi. Na nataka kusema as a spiritual person. Number one, mimi nimeokoka na nampenda Yesu. And you never get it out of me. You know, the thing is this, Christianity and religion is in a person. There's freedom of worship in Kenya. There is freedom of communication. Si ni ukweli? Hizo freedom and it is fundamental rights and not in Kenya only but it's worldwide. Sasa mimi sikuimbia mtu Val, mimi sijaimbia kwa mtu. Kuna mtu nimetaja hapo? Hapana. Kuna mtu nimetukana? Hapana. Kuna mtu nimeambia kitu kibaya kwa wimbo yangu? Hapana. Nimechukua wimbo, nimeutengeleza, nimeambia Yesu ni nyandue. Val, wacha nikusomee maandiko. Luke chapter 1 verses 35. Si ndio? Si watu wanataka kujua maana ya wimbo.
Yeah, watu wanataka kujua meaning.
Hata wewe Val umekuja ili ujue what is happening with this guy. Is he crazy? Is he mad? Is he what? Because that is where the discussion is ya kwamba why are you singing this song, and if you are singing this song, what scriptures will support it?
Yeah.
Twende sawa sawa. If you look at the book of Luke chapter 1 verses 35, the angel answered, the Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Hiyo ni NIV. Sawa sawa. Haya, hii ingine. Sasa nikauliza hapo, what is to come on a person? Na ni mwanamke. Haya, King James Version inasema Luke chapter 1 verses 35. And the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you. That's another one. Again inauliza, what is hii word to come upon? Ni nini? Umekuja juu ya mtu ni kitu gani? Smile. Haya, ESV version, the same. The angel answered her, the Holy Spirit will come upon you. Haya, another one. The angel replied, the Holy Spirit will come upon you. So there are two words that have been used there. To come on and to come upon. Si ndio? Inaongea juu ya nani?
Ilikuwa inaongea juu ya mwanamke ama mwanaume? Ilikuwa inaongea juu ya mwanamke. Ni sawa sawa, tushikane tu vizuri, mkinipiga mnipige, mniue, lakini mniue mkijua ukweli. Biblia inaongea juu ya mwanamke, and that is an angel of God talking about a woman. There are two women here, Elizabeth and Mary, si ndio? Na wanasema the Holy Spirit will come upon, kukuja juu ya, si ndio? Si kando ya na si chini ya. Kwani huyu angel hangesema ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwa kichwa yako na utapokea kwa tumbo? Kwa nini alisema he will come upon? Na wacha nikuambie, the other version inasema ya kwamba you will come on. Na mniruhusu niseme, we mtu mzima unaposema ya kwamba, ama kijana unasema nime come on this woman, unasema nini? Nimemalizia huyu mwanamke. Ama mimi nasemaje? Si ni ukweli? And that's why you hear in USA, don't come on me. Si ndio? Hiyo ku come on ni inahusisha mbegu. Twende kwa biology. Biology iko rahisi sana. Inatupea kuna chromosomes ya X na chromosomes ya Y. It is just that simple. Kama kuna mbegu yenye Mariamu alipewa mbegu ya wanaume. Chromosomes gani? It is a pure biology. So you cannot talk about unatuambia kwamba vitu vingine when the scientists tell us mtoto wa kiume anazaliwaje, wanatuambia ni chromosomes ya aina gani. Mtoto wa mwanaume, msichana anazaliwa inazaliwa. Mimi nimesema Yesu come on me uninyandue. Same scripture that has been used. Alafu unanipiga unaniua. Is it not there in your Bible? Ama mimi nimesema nini? Imesema tusome na tusitoe na tusiweke. It is there in the Bible, but nobody wants to read it. All what people are saying, oh, umetumia neno mbaya. Kwani ukikuja mwanamke ndiye azae, unafanyanga nini? Kunyanduliwa. Now the problem is this. Mimi nimesema Yesu ninyandue. Mimi sijasema wewe unyanduliwe. It is me, freedom of worship. Freedom of expression to my God. Look at the book of Songs of Songs or Songs of Solomon. Yote imeongea kuhusu mwanaume na mwanamke. Kwa nini hiyo kitabu isitolewe? If my song is bad, why don't you go to court and say kitabu ya Songs of Songs itolewe kwa Biblia? Because inaongea juu ya mwanamke, inaongea juu ya mahips, inaongea juu ya kifua, inaongea juu ya nywele, inaongea juu ya lips, kiss me with your lips, blah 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 blah. Why didn't you complain? Why are you complaining about Yesu ninyandue? What language was used? It is the same language. Why are we placing a double standard on it? Is it because I told Yesu ninyandue? Kama Yesu akininyandua, what is the problem with it? Si wewe umenyanduliwa, it is me. And it is the same, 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 same expression that's there in the book of Songs of Songs, of Songs of Solomon. Is it not one book in the Bible? Haya, mimi nimepokea nimeambiwa kwamba this thing is not for, ati ya kwamba it's not good for watoto. Sisi we do not create music for kids. YouTube iliniuliza, is it for kids or is it not? Those are the two words that you are asked. Nikasema it's not for kids. So if it's not for kids, then mimi nimemalizana na hiyo. Mtoto akishika, ukiniambia kwamba ati mtoto, ati maudhui ya mtoto na nini na nini imefanyika, mimi nimesema it's not for kids. I'm already out. The only thing that Kenya Films Board can argue is a question of structures and equipments and methods, not issue ya content, and they are very clean on that. Ni issue na si mimi wa Films Board haini address mimi, ina address kila mtu. Anybody who is doing a short video, including you, Val, YouTuber, including all social media users, including kama una upload video yako erera. Hapo ndio watu wame. So people are celebrating on William, but it's not about William. Lakini wacha tujibu ya William. So Yesu ninyandue, it's Jesus to make love to me. What is it? What is wrong about somebody being passionate with their God? Mimi najua vile wewe unanyandulia yangu ama unakaa na Yesu yako. Wakati wewe unaenda unauza shamba yako yote, unapeleka kwa kanisa, kuna mtu anakuuliza? Wakati unachukua rent ya pesa ambazo zilikuwa za rent zote unapeleka kwa kanisa, kuna mtu anakuulizanga? When you go fasting for 40 days just like in the Bible, kuna mtu anakuuliza? So what is that that you are trying to tell me that today if I say Yesu, I want to be passionate with you, You have a problem.
But unajua uko na familia na uko na watoto na umesema wanaweza kukusupport kwa everything that you do.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kujua mbona au kuweza kufikiria kuwa watoto wako wanaweza kuwa bullied or wanaweza ulizwa na wanafunzi wenzao, mbona babako anafanya hivyo, mbona babako anavaa diaper?
One of the things about it is that si ati sijafikiria, ninafikiria, that is a must. Unajua, for example, hata wakati unaenda shule lazima ulifikiria kwanza kabla hujaenda shule because there's every cost. Biblia inasema kwamba we should count the cost before we do anything. So familia za saa hizi si kama za zamani. Tunafanya kitu inaitwa ya kwamba conversation lazima iwe. Hata kama unanunua gari, unanunua nyumba, unahusisha kila mtu. So issue ya kwamba ya diapers nimekuwa nikiifanya na nimekuwa nikiongea na watoto wangu and I made them understand that there are two kinds. Kuna watoto na watu wazima, na reason why watu wazima wanavaa diapers na reason yenye watoto wanavaa diapers, na wameielewa. Na hata my music, when I do it, I come discuss with them. They ask me questions. And funny enough, even my daughter knows wimbo wa Yesu Ninyandue. Hata walimu wake walinipigia wakaniambia amepresent hiyo song kwa shule. I was so surprised, yes. Lakini at the end of it all, it's because we tulikuwa na conversation ya kwamba there is this that is happening. Issue of bullying or issue of being cyber pranked, yeah, being stalked, hizo ziko. As whether I was trending on the right, akina Gloria Muliro, akina nani, just talk about msanii yote, akina Bahati, Ben Bahati, talk about anybody prominent, politicians, nini, they're being stalked and they're being talked about. Watoto wao wanaongelewa, things like that. So you can't even say ya kwamba this song, because I'm being trolled negatively, it is because of the diapers. Probably hata leo ningekuwa president, I'll be stalled. Si hata president wetu has been stalled na ameongelewa vibaya, hata saisi anagongwa. So it's a normal thing. It's just a normal thing.
Now, how did the community perceive you, your church, your neighbors, your relatives?
Relative, kuna moja leo ameniambia kwamba utawajua na matunda yao. So the thing is this, eh? Kenya tuna haki ya kuongea na kila mtu ana expression yake, ana haki ya kusema, freedom of expression and freedom of communication. So I can't really say that they must be on my side. I'm not a dictator to say ya kwamba mama yangu ni support, baba yangu ni support. Hapana, it's up to them to decide. Wakishaona matunda ya kenye nafanya, waseme ya kwamba wanani support. And of course there is that reaction ya watu when you do something. Hata kama ninge win SportPesa ama niwe tajiri leo ama niwe president leo, kuna vile watu wangesema, there is first reaction, "Ah, hatuamini huyu mtoto tu." Like Jesus, you remember Jesus? Oh, wakati alifanya miracle yake ya kwanza ya turning water into wine ama miracle zake, na si walisema, "Oh, see, this is the son of the carpenter"? Yani there is a reaction that people have. We can't believe it. See, this guy just grown up the other day. See, ame grow up, au ni mtoto wa Maria. That is the same thing with me. I'm no different. So people were like, "Ah, si huyu ni Getumbe tu, si tumemjua na amesomea Chepareria, si amekuwa Kopokot, so sijui what what what." That is exactly what you're expecting. Kwanza wanakataa, they won't believe it. "I can't believe it, this guy has made it." Kuna ile jealousy, kuna greed, kuna anger, kuna rejection. There's all kinds of stuff. So reaction yenye una expect wakati una make it ama wakati unaenda viral, it's the same. So there, I wouldn't expect something either different. The same thing I would expect if I got a lot of money. Yes.
Na umesema kuwa ulitumiwa letter jana na KFB na they wanted to make some changes to your channel na kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
Sasa what's your plan after umeshapata hiyo letter, umeshapatiwa the announcement?
Number one, KFCB has raised his issues. Na yes, nimewajibu nikwambie my lawyers are working on it. In fact, they are working on it. So response iko. Na number two, hiyo barua si kwangu mi peke yangu, lakini every other content creator anatakiwa kuwe worried about the trend. Kwa sababu kama mimi wanasema kwamba they just wake up and say, "Let's ban William Getumbe," and they ban him. Me sija incite the crowd. I'm not against the government. I'm not a terrorist. Si unajua kuna hizo clauses.
I've not fallen there in any of those clauses. So if somebody tell you, hey, gives you a demand letter, I'm not a terrorist, I've not produced anything, I've not, sija incite watu, hizo ndio vitu zenye KFCB sheria yao na act zao ziko. It's not about the video itself. It's about wewe ni terrorist. Wewe ume incite watu. Are you against the government? Are you producing something against the children? Those are the issues which I've not done and which are clear to everybody because it's there in the social media and all over, all over. So, but then mimi in this interview si ati nina defend, ni kusema tu nimesema. So wasanii wote, I would want to encourage you to understand vitu zenye zinafanyika, na ikifanyika kwangu itafanyika kwako. So you should come and be united. Let's all be united because it is something that all of us need to answer, not only me. But as in terms of that letter yenye nimepokea ndio, na my lawyers are working on it and there is no problem. Hakuna wimbo ya kuwa banned. Wewe unajua, wewe umesikia wimbo yenye inaitwa Yesu Nipe Nyonyo. Do you know it is 7 years today from that when that song was produced? Umeisikiza ukajua. So there are so many contents zenye ziko outside there, ni mingi sana. And by the way, let me tell you that the Bible haina hiyo issue, haina parental guidance. Wewe umeona Biblia iko na parental guidance wapi? Ati this is under 18, this is for over 18. Haina. In terms of violence, kama ni vitu za violence, Biblia iko nayo. Unajua hivyo? Wana wa Israeli wameua watu wangapi? Ni vita ngapi imekuwa? Kama ni war, iko kwa Bible. Mtoto mwenye anasoma ya kwamba Goliathi aliuawa na mawe, anasoma nini? Anajifundisha nini? Let's just be basic. Unajua ukisema kwamba unipige mawe, hiyo Biblia nimeisoma for 40 good years man. Nikisoma hivi, si ndio? Ukisoma kama ni mambo ya watu kukufa na njaa, iko pale kuhusu vifo vya aina yote, disaster za aina yote. Wewe unaniambia kwamba mtu mwenye anasoma ya kwamba mtoto wa Israeli walipita ndani ya bahari na watu wakakufa, Wafilisti wakakufa nyuma yao na wakashangilia wakasema haleluya. Huyu mtoto anasoma nini? Anajifundisha nini? Anajifundisha violence. Wakati unaniambia kwamba Waisraeli waliua watu, si ni issues of violence? Why you not against it? Na mseme ya kwamba our children will read issues of violence na God allows issues of violence and so we should have parental guidance. Hapana. Aya, angalia Songs of Solomon. Ni issues za love, si ndio? Issues za love zimeambiwa, oh, if I kiss you, if I do this, if I hold you, kifua yako imesimama, macho yako ni kama gold, blah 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 blah. Kuna mahali yenye umeambiwa Biblia, leta tu Biblia this and this part kwa shule. We carry a complete Bible to the school. And that's why you hear there is a very tough discussion about children doing what? Having Quran or the Bible in schools. Why? Because huyu mtoto anasoma kitu chochote na amekuwa exposed to kitu chochote. If we have a problem with our language, even language hiyo hapo, we should not question. And if we cannot question the Bible, don't question why people are singing the songs the way we are singing, because we are just singing it. If I can celebrate Yesu ni jemedari, aliua maadui wangu. Aliua nani? Maadui wangu. Is that not violence? It is violence. So what are we trying to say? We should not have double standard. Wacha vile iliko. Na ndio nikasema nyinyi watu wenye mnapigana, kama hii ni vita yenye mnapigana, mnajua ni physical, my friend, you go physical. Lakini kama unajua hii kitu ni spiritual, wachana nayo. That is something I say. I even tell Madam Director mwenye ameniandikia barua na MCSK wenye wameniandikia barua, kama unajua hii kitu ni ya kiroho, wachana nayo, itakufanya vitu mbaya bwana. Yes. Yes.
Na what message do you have to the Kenyans wenye wana watch the video na hawako wameelewa your side of the story ama walikuwa wanakukashifu juu ya kuproduce hiyo wimbo?
Number one, nashukuru sana kwa sababu wameisikiza. Just taking their time to listen. Unajua mtu kama akikusikiza, hiyo ni heshima. So number one, asanteni sana kwa kunisikiza kwa sababu you listen to my song. Criticizing me is to help me grow. Whether it is the government that is criticizing me or they want to know why I'm doing this and that. Hata president wetu kulikuwa na kesi kotini kuhusu election. Alisikizwa, si ndio? Upande wake ulisikizwa. So I don't have a problem with that or Even being called or reporting to police stations, like people that want that, that's not a problem. That is the normal day in anyone who is growing. And as the leaders, we should be responsible. So that's not a problem to me. So mi nataka kushukuru watu kwa sababu ya kunisikiza. Issues za kuwa ya kwamba unatukanwa online. You know the thing is this, Val. If someone today amenitukana na amenitukana, ameniita ng'ombe, punda, mamako, sijui nini nini, hizo vitu, si ndio? Si atasahau na ataenda. Lakini mtoto wake si anajua account yake ni hii. So at one point utaenda ukutane na baba yako aliita Getumbe hizo majina zote. Dada yako aliita Getumbe hizi majina zake. So the issue is, hata afadhali unge abstain from commenting or calling me names, because at the end of the day, wewe umekuwa kama mimi. Kama mimi nina makosa na umeingia pale umeniita hizo majina zote, your brothers and sisters will also come and see you did it. You participated kwa kuniita majina. So in other words, if we were doing mob justice, social media mob justice, you have killed me in one way. Now the other thing is, yes, wewe ukiniita hizo majina zote na niende pande ile nyingine, what would you think? Nitakusamea? Leo hii nikikuwa devil worshipper Val, na watu wenye wameniita hizi majina zote, wamenitorment hii yote, unafikiria nitawafanya nini? Nitasamehe kama vile Yesu alisamea watu? Hapana. So you must know ya kwamba wakati unatupa mawe, angalia hiyo mawe unaitupa namna gani. Because at the end of the day, kama hii, wanasemanga Bible ni sword double edge. Inakata huko inanikata. Kumaanisha inaweza kata huko na ikikataa ikuje wapi? So anything that you do inaweza kukurudia. Na usishangae Val, the reason why wanamuziki wengi, even gospel artists, akina Bahati, akina Willy Paul, the reason why they went to secular ni kwa sababu ya hii. Na also usishangae kwa nini wanamuziki wengi wanaingia katika devil worship ama witchcraft, because they want protection. Hata kama wewe ukifikiria hizi vitu zote zinafanyika ni sawa. Even discipline iko na limit, si ndio? So somebody should not just wake up and discipline. Na hata if you are disciplining watu, you can't just wake up and discipline William only and leave the rest. Ukionea mtu, mtu atasema ya kwamba I have to protect myself. And that's the same thing. Hiyo ndio nimefika. Because kama mimi ndio mnagonga mawe peke yangu na mgongi hao wengine, nimeona nimesema hiyo wimbo ya Yesu ni Yesu nipe nyonyo 7 years ago. Eh? Kuna manyimbo mingi yenye zimefanywa ziko hata porno iko katika online and guys are comfortable about it. And then you wake up one day and say William Getumbe, if pornography is being posted daily in Kenya, iko kwa YouTube, iko kwa Telegram, iko kila mahali, na watoto ni wetu. Lakini unaamuka unasema ya kwamba William Getumbe ndio mbaya. Mimi niko na freedom of worship, kuabudu Mungu wangu vile mimi nataka, vile mimi nataka. Lakini kama unatupiga viboko, tupige sisi wote. Usipige William Getumbe peke yake. Sheria inashika kila mtu. Si mtu mmoja peke yake, si atushike mwizi mmoja na wache wengine. Hapana, it doesn't go like that. And that's why I'm even thinking so much. Nafikiria vitu mingi sana, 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 sana. Kama mtanipush, nafikiria vitu vingi sana. Na ndio niliwaambia, if the Antichrist will not protect me. Nilianza hivi nikasema, if the Christians don't protect me, the Muslims will protect me. If the Muslims don't protect me, the Buddhists will do. If the Buddhists do not do, watu wa madawa watani protect. Na kama madawa hawezi ni protect, shetani atani protect. Na kama shetani hawezi ni protect, Mungu yuko pale kuni protect. There is always someone who will protect me. Yes, and I have those options. So wewe fikiria wakati unanipiga, nani atani protect na ataamuaje kukuhusu?
Thank you very much.
Nikimalizia, nataka kuwashukuru. Jina langu ni William Getumbe, Yesu ni Nyandue. Natumia Yesu ni Nyandue kwa sababu ni jina lenye mlinipea. So usikasirike ukisema ya kwamba Yesu ni Nyandue imejaa. Yesu ni Nyandue, fuata Yesu. Hapana, ni jina ambalo umenipea. Ambalo hata sahii wakisema tafuta huyo mtu wa Yesu ni Nyandue ni mimi. Hawatakuja kwako Val ama wakuja kwa cameraman. They know Yesu ni Nyandue ni William Getumbe. So you should not feel there is a difference. That is a name already have been given. It will not come out. Si ndio? Aya, sasa mimi nawashukuru sana. Thank you for listening to me and afadhali nashukuru pia kunipea nafasi kujielezea. Na pia mkinipiga mnipige mkijua kesho iko, si ndio? Na muendelee kunisupport. This discussion will go on. Hakuna mahali yenye tumekosana na Kenya Films.
Ama Ezekiel ama mtu yote, hakuna mahali tumekosana. It's just matters of explaining yourself and saying this and that. And they are only trying to take care of also their offices. But we are trying to draw the line. Like kwamba your freedom inafika hapa na mine starts from there going there. So I don't have a problem with that.
Thank you very much.